Wakazi wa vijiji vya Sango na Kulumbeni katika wadi ya Chevaywa wilayani Matete, kaunti ya Kakamega, wanaishi kwa hofu kufuatia visa vya uteketezaji wa nyumba zao nyakati za usiku, ambapo kufikia sasa jumla ya nyumba 7 zinadaiwa kuteketezwa na watu wasiojulikana katika kipindi cha juma moja lililopita. Mwanahabari wetu Joseph Amunyo Otieno alizungumza na wakazi hao.
Baadhi ya waathiriwa wakiwemo Agripita na Joshua Martin wamesema walifanikiwa kuwaokoa watoto waliokuwa wamelala katika nyumba hizo huku mali nyingine ikiteketea na kusalia jivu.
Ilikuwa saa 4, nilikuwa kwa nyumba na nilikuwa kwa simu. Mtoto alipiga nduru, ndio nikatoka nje kutoka nje na naona moto inawaka kwa nyumba. Kuna watoto wenye walikuwa ndani walipiga nduru, ndio nikapiga mlango teke, watoto wakatoka mbio. Hao ndio niliokoa tu, vitu ingine iliungulia ndani.
Sasa nilikuwa nimekaa kwa kitanda na nionyesha mtoto. Hiyo masaa saa 4 nikasikia watoto wakilia. Baba yao akatoka akapiga mlango, watoto wawili wakatoka. Wasichana wawili, mmoja miaka 5, mwingine miaka 6.
Tarehe 16 saa 6 usiku watoto walikuwa wamelala kwa nyumba. Walikuwa wasichana watatu wa junior secondary wote. Walipoamka usiku waliona moto umeshika nyumba. Hiyo ndio ilikuwa nyumba ya kwanza kuchomeka hapa Kulumbeni. Na hatujui nini inapoendelea huku kwetu.
Ilikuwa saa 8 ya usiku. Nitoka nje ninaona moto. Nitapika nduru, watu watakuja. Alikuja kusnaisia tu.
Kulingana na mzee Ainea Misiko, kando na nyumba kuna miwa iliyoteketezwa shambani na moto huu ambao chanzo chake kimesalia kitendawili.
Ile tulikuwa kwa pirika pirika za kusima huo moto, tukaona moto mwingine umeshika miwa mahali walikuwa wamechoma nyumba ya kwanza kwa msema ati ni mchanga. Sasa ilibidi tumalize kuokoa nyumba ndio tukimbie kwa miwa tena tukaokoa hiyo miwa, na hatukujua mtu mwenye alikuwa anawasha hiyo moto.
Wakati nilisikia nyumba ya mtoto yangu inaungua, tulifika hapa kama imeungua imeisha. Na vile wamesema kuku ilikuwa ndani, watoto walikuwa ndani, lakini Mungu akasaidia wakaokoa watoto. Na hii nyumba sio ya kwanza, nyumba ya kwanza ilianza tarehe 16. Kuanzia tarehe 16 hii ilikuwa nyumba namba 3 na miwa tena ilikuwa imechomwa hapa. Kufikia leo hii imefika nyumba 7 na miwa ambayo nyumba zimeungua katika area hii. Sasa tunashangaa hii ni majini ama ni watu?
Wakazi hawa akiwemo diwani wa zamani wa wadi ya Chevaywa David Mwanzo wanataka uchunguzi wa kina kufanywa na wahusika wa visa hivyo kukabiliwa kisheria.
Nataka niwaulize watu wangu wa Kulumbeni kwa ujumla ya kwamba tunataka tuwe na utulivu katika maisha yetu, tupendane, na hata kama ni mtoto wako ameshikwa, waja tuende polepole na tujue tupate ushahidi wa kutosha. La sivyo tutakuja, hao watoto watakuja hata kutukatakata sisi wenyewe. Ni kwa sababu tunakaa kwa uoga. Tunauliza usalama katika area yetu. Hapa wale hatukuwa tunaishi namna hii. Nyumba saba kuchomwa na hizo nyumba zinachomwa na watoto wanalala ndani, tungepata hasara kubwa sana.
Imemlazimu chifu wa kata Kiliboti Manasseh Watambamala kuandaa mkutano wa usalama eneo hilo Alhamisi hii ambapo washukiwa kadhaa wametiwa mbaroni.
Nyumba 7 ambazo ziliteketezwa karibu mwendo wa saa 8 ya usiku, ililazimika kwamba mimi nikuje nifanye mkutano na wananchi wa Kulumbeni ili tupate suluhisho na tujue kiini ni nini. Na tumesemezana nao, wameniambia tumepata suspects ambao wameshikwa, ni wengine bado tunawatafuta, ambapo tunataka tuwashughulikie tuone kwa nini walichoma hizi nyumba. Na nimeomba wananchi wangu wakae kwa amani, watulie, ili serikali ichukue mkondo wake kwa watu ambao walikuwa wanachoma nyumba, tuone hatua gani itachukua kwao.
Joseph Amunyo Otieno, West TV Matete, kaunti ya Kakamega.